Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Dr. Mustapha, ni dokta anayetibu kwa kutumia mitishamba pamoja na dua. Hakika ndugu zangu, leo nimeamua kuwaleteni elimu kwa upendo wangu na kutokuwa mchoyo wa elimu. Siku zote huwa nazungumza, Mwenyezi Mungu kama kakupa karama ya kitu, basi usife nacho iko kitu, kiache duniani. Wewe hata ukitangulia mbele ya haki, wenzio wakitumie na wakukumbuke kwa faida. Sasa leo nawaleteni elimu ya kujua dawa za kuweza kuua uchawi katika mwili, dawa za kuweza kuua uchawi katika nyumba zenye mauzauza, sawa, dawa za kuweza kukamata mwizi, dawa za kuweza kumgandisha mchawi mpaka asubuhi katika nyumba yako. Yaani hizi dawa nilizoleta hapa ni dawa ambazo zinafanya kazi nyingi. Kama unataka kumkamata mchawi umgandishe katika nyumba yako kuanzia usiku aloingia mpaka na asubuhi, umzalilishe, sawa, basi dawa hizi zina uwezo wa kufanya kazi. Kama wewe una mgonjwa wako anasumbuka kila siku majini, mashetani, sijui ana maradhi katika mwili, vitu vinamtembea tembea, kushangaika hospitali, kushachoka na pesa kushapoteza, basi tunakuja kutazama shida ni nini. Tukisha kuijua shida ni nini inayomsumbua, kama ni jambo la Mwenyezi Mungu sitaweza, ila kama ni mwanadamu na kama viumbe anavyo vichafu, basi kwa idhini ya Allah inakuwa kun fayakun. Sawa. Leo kwanza nitaeleza kazi ya hizi dawa kama nilivyoeleza shida zake na matibabu yake na kazi zake zinazofanya, zinafanya kazi zaidi ya tatu ama nne. Kumgandisha mchawi katika nyumba, kazi ya kwanza. Kazi ya pili, una majini wachafu wanakupigisha makelele, kuota njozi mbaya, si ndio? Unahitaji wewe kutoa vitu vibaya katika nyumba yako ama kinga pia, sawa. Hizi dawa zinaweza zikafanya kazi, ingawa hapa kuna makombola mengi sijaja kuyaeka, manake si hizi tu, yapo na makombola mengine kwa kazi nyingine za ziada. Hii dawa tunaiona hapa inaitwa mteyu. Mteyu kazi yake kubwa sana kama mtu ana majini wachafu, sawa. Na hii nyingine hapa inaitwa mwezwa. Mwezwa hii ni dawa pia kama mtu ana ubaya wote kafanyiwa, unataka kuwa kamata wachawi. Na hii dawa tunaiona hapa inaitwa msaka uchawi, sawa. Ni kazi yake nadhani tunaijua vizuri, sawa. Na tunakuja hapa, hii dawa inaitwa mpilikete, inaitwa mpilikete ama kwa jina jingine inaitwa fambire. Inaitwa fambire. Ni dawa ambayo inaopatikana visiwa vya kwetu Pemba huko, sawa. Hizi dawa zina mchanganyiko wa madawa mengine. Kama unahitaji kumkamata mwizi katika nyumba yako, yani anaiba mlango anakuwa hauoni, au anaweza akaiba akaondoka na mali, lakini kesho asubuhi ile mali akataka kuja kuiuza pale pale alipoiba usiku. Uwezekano huo upo, shekhe wangu. Yani mwizi anaiba ndani kwako na asubuhi anarudi anakuja kuuza mali pale pale alipoiba, anasahau kama usiku ndo alifanya ile tukio. Uwezekano huo pia upo. Mwanga kaingia, unahitaji umweke, atacheketuka mpaka asubuhi. Wanafunzi wanaenda shule, utamwona anaenda kucheza ngoma kama kawaida. Cheketu cheketu mahepe, mtoto akilia mlete cheketu cheketu ngoma, ataicheza mpaka asubuhi, mpaka asubuhi kwa idhini ya Allah. Na kama mtu anasumbuka na majini wabaya, tunahitaji majini hao tuwang'oe na tuwatoe. Kuna uchawi katika nyumba, basi kuna vitu vyake ambavyo vinachanganywa hapa. Unapata jogoo mwekundu mkubwa, damu yake jogoo mwekundu mkubwa, unaichanganya na madawa. Nyumba ina majini wabaya, wameshindikana majini hao, watu hawalali. Kifanya tu kafara yake, basi majini watatimka kwa idhini ya Allah. Ungana na mimi katika YouTube channel yangu, subscribe YouTube channel yangu kwa kupata taarifa mbalimbali vya vipindi vyangu vya tiba pamoja na dua. Dr. Mustapha, insha Allah.